Shukran sana Mbeya mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalubula, muntu ni bantu, Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Nikukumbushe kitu kimoja, tunapatikana Facebook, ukiandika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata bila shaka yoyote. Lakini pia kwenye YouTube andika Umbea Kwetu TV, usisahau kujisubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa ya habari ambazo tunakuwa tunakuachia sana kwenye channel yetu YouTube. Kama unavyoona Mbeya mwenzangu, nipo zangu hapa maeneo na nimekutana na mwamba ambaye ni msanii, huenda utakuwa hujamfahamu kiurefu zaidi, maana ndo bado anafanya kazi zake sana. Mwite Alex Bizmart ambaye niko naye hapa na tutakuwa napiga story mbili tatu ili tuweze kujua ni nani. Kwanza nimkaribishe moja kwa moja. Alex, mambo vipi?
Poa bro.
Mambo sawa?
Ya, tupo sawa, tunamshukuru Mungu mambo anaenda.
Bado tuambie kwanza, watu wangependa wajue Alex ni mtu yuko vipi?
Ya, kifupi mimi siwezi nikapenda watu wanifahamu sana. Ila watu wanatakiwa wajue tu kwamba Alex ni mwanamuziki wa kizazi kipya, yani msanii wa new generation. Nimekuja na kazi yangu ya kwanza, yani ku release, inaitwa Dodo. Nimeachia video tayari na siku 10, ila video very soon inawajia. Naitwa Alex Bizmatique, ni msanii wa kizazi kipya kiufupi tu.
Msanii wa kizazi kipya Alex Bizmatique. Bizmatique jina hili kidogo Alex tunaelewa.
Ndio.
Bizmatique inamaanisha nini?
Yo, yani Bizmatique ni mwendelezo. Jina langu mimi ni Biz. So nikaona mabiz wameshakuwa wengi sana. Biz ni neno la Kifaransa, hata ukitafuta kwenye vitabu unaweza ukakuta biz. Maana ya biz ni kitu ambacho kinazungumziwa zaidi sana. Kwa nikaona nisiweke Bizmatique, ndo nisiweke hiyo Biz, ndo nikaweka Bizmatique kwa sababu mtu anapotaka kujua nini maana ya jina langu anatakiwa niulize mimi mwenyewe, ndo nikaweka hiyo Bizmatique.
Nini kimekusukuma sana ujiunge kwenye muziki? Nini kimekupush upende sana muziki?
Yeah, just talent. Talent na music ni moja kati ya nani ya biashara, kama vile mtu anaweza akauza sijui, yani ni business, ni talent kwanza, afu mimi naichukulia kama vile business, na very soon tutakuja kuprove watu kwamba muziki ni business, maana ndo kazi ya kwanza hii, watu hawajatuelewa vizuri, so watakapotuelewa ndo watajua kwa nini nimekuja kwenye industry ya music, kwa sababu mimi nachukulia kwanza kilichonifanya nifanye nani music before. Music kwangu ni talent, nilijikuta na hiyo talent na nikaona na nafasi ya kutumia nani music kama vile biashara. Yani nimekuja kufanya music ambayo ni talent kwangu, ila mimi naichukulia kama vile business.
Music ni business, pia ni talent kwako.
Yeah.
Wewe mwenyewe ulijikuta una kipi ambacho kimekushawishi mpaka ufanye muziki?
No, before unajua mimi nilipokulia, mimi nimekulia maeneo ya Fizi, ndo nyumbani huko.
Yes.
So Kalemi hapa nipo ni ujombani. Nani ilikuwa inafikia kipindi mabraza yangu ambao wanafanya walikuwa wametangulia kwenye industry ya muziki wakiwa wanaandika, kwa nilikuwa na idea fulani ambazo nilikuwa nawapatia na wanazikubali mapema. So watu walipokuwa wakisikia hivyo mara kwa mara, kuna baadhi ya watu walikuja wakaniambia, bro, dogo, unatakiwa ufanye saa kazi, usimame wewe kama wewe. Sema kipindi kile nilikuwa sina uwezo na sina management ambayo inaweza ikatambulisha kipaji changu kwenye umati wa watu. So nikakaa, hata kuna baadhi ya ngoma, hata hii Dodo ambayo nimerelease sasa hivi ni ngoma ambayo niliandikaga kitambo sana, sasa hivi inaweza ikawa hata na miaka 5 hivi toka nimeandika. Na kuna baadhi ya ngoma zitakuja, sio kwamba eti nimekaa tena chini ninaandika, no. Ni ngoma ambazo niandikaga kitambo sana, ila ya hata hii ngoma yangu ya Dodo ambayo nimerelease hapa, kuna watu wanaweza kafikiri labda ni hii ngoma nimeandikaga kitambo sana, sasa hivi inaweza ikawa hata na miaka 4 au 5. Na kuna baadhi ya ngoma zipo ndani sasa hivi, zingine zipo studio, nimeziandikaga kitambo, sema nilikuwa nakosa ule mtu ambaye anaweza akasimamia kazi zangu. So nikatulia kwanza, nilipokuja kupata watu ambao wanaweza wakanisupport, ndio nikaamua sasa nije moja kwa moja kwenye industry, na hivi ndio nimekuja hapa, nimeshaweka na mizizi kabisa.
Utakuwa tusamee sauti sababu unaona tupo sehemu ya kelele, itakuwa inapendeza sana.
Yeah.
So sasa hivi umejipangaje kwenye game la muziki? Maana wewe bado ni new generation ambao umeingia kwenye muziki. Unajipangaje? Maana mbele yako kuna watu ambao wameshazika mizizi yao kwenye game la muziki wa hapa nyumbani. Wewe unajipangaje?
Na kitu ambacho nitaka nikwambie tu bro ni kwamba so wewe tu, kila mtu yeyote yule ambaye anasikiza kipindi hichi kwa muda na huu anatakiwa kujua kwamba mimi nimetoka nyumbani. Nimetoka nyumbani, nimekuja Kalemi. Sijaja ili nishindane na mtu yoyote yule.
Na kama nilivyosema, music kwangu ni business yo. So ni business ambayo mimi naifanya ili niridhishe familia yangu only. Sijaja ili nishindane na mtu sijui ameshatangulia ameshafanya hiki hiki, no, mimi sijaja hivyo. Mimi nakuja nifanye music business yani. Na unaponizungumzia mimi kwenye industry usinicompare na msanii yoyote ule au mtu yoyote ule. So nichukulie mimi kama mimi. Kwa mambo ya kushindana mimi sijui, na mengine kama mambo mazuri yatakuja, sina ule muda wa kuongea, ila kitu ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba nyuma yangu kuna watu.
Nyuma yako kuna watu.
Yeah.
Sasa hivi game la muziki lipo tofauti, na wewe ni kizazi kipya kwenye muziki huu. Hamna chochote ambacho kinakupa wasiwasi kwenye game ile ambalo vita ambayo umeingia
Na unajua mi before ili niingie kwenye industry ya nani ya music, nijifunza mambo mengi sana, na najua hata mabraza waliotangulia wanafeli ya wapi, huyu anafeli hapa, huyu anafeli wapi.
ya muziki? Yes.
So mpaka mimi nakuja kwenye industry najua sitotumia njia aliyotumia fulani kwa sababu alifeli, njia aliyotumia fulani alifeli. Na mimi najua wasanii wengi Kalemie wanahangaika, naweza nikasema wanahangaika sio kwamba wanakosa watu wa kusapoti, yani wanakosa ubunifu. Ila mimi kidogo nimezaliwa hivyo, mimi sio kwamba na force, mimi nimezaliwa, mimi ni mbunifu bro, na nitakuja kuprove hicho kitu. Mimi nimejipanga kivyangu, nitafanya kazi. So yale ya nani changamoto zao wanazopitia mimi
Tukibaki hapo kwenye ubunifu, ni ubunifu gani ambao wewe ukikaa chini unasema mimi nakuja kuboresha hapa sasa?
Unajua mimi siwezi nikazungumza eti nakuja kuboresha kitu kipi na ambacho nakuja kukiboresha. Ila watu wajipe muda tu wa kunifuatilia, kufuatilia kazi zangu, watakuja kunielewa. Alafu kuna wengine waliotangulia watajifunza kutoka kwangu.
Sasa hivi ni wakumbushe Wambea ni Alex Buzzmatic ambaye tuko naye ndani ya Umbea Kwetu TV. Hapa tulikuwa tunapiga naye story tatu. Kirefu zaidi unaweza kaenda kwenye account yake YouTube ukaandika Alex Buzzmatic utampata, ili mradi uweze kumjua ni nani na ngoma zake uweze kuzipata huko YouTube. Ni msanii ambaye ni kizazi kipya. Kwa hiyo story ni nyingi, lakini hatupo kwenye zile za zamani, ameanza lini, jina lake nani, ila tayari umeshajua yeye ni Alex Buzzmatic. Eh bana, Alex Buzzmatic, sasa hivi umejipangaje ili nyimbo zako ziwafikie watu?
Bro. Watu, mi nipo kwenye all digital platform, wanaweza wakaenda Spotify, YouTube, Boomplay, wakaandika tu Alex Buzzmatic na watapata kazi zangu. Na very soon video ya Dodo inakuja.
Kabla ya hivyo unatoa ngoma sasa, itawafikia vipi watu, mashabiki zako?
Kufikia, unajua nani, mitandao imesharahisisha mambo mengi sana. Na nani, na watu ambao wanahusika na promotion ya kazi zangu, so kila muda wanaweza kukutana na kazi zangu kwenye page tofauti tofauti, washangae hivyo. Ila na mimi mwenyewe pia nipo sana karibu na mitandao kujaribu kuwafikishia watu wangu na ambao wanahusika na kazi zangu wapate ujumbe au message ambayo ipo kwenye ngoma zangu. So mitandao tu ndo kipimo kizuri sasa hivi ili kuna nini kufikisha kazi zetu kwa mashabiki.
Unaposema mitandao tu ndo nguzo yenyewe. Huoni kuna watu wengi wakiwa maeneo hawatumii mitandao, wanatumia kazi, wanatumia radio, TV. Kwa upande huo hujaona?
Yeah. Maana very soon hapa naandaa media tour. Very soon naandaa media tour na nani na baadhi ya redio za nyumbani. Pia nikishamaliza media tour hapa nyumbani na mpango wa kuvuka nje. Naweza nikaenda nje ya Kongo au nje ya mji wa Kalemie kuandaa media tour kwenye baadhi ya media na kazi na hisi zitawafikia tu. Pia hata vile vile nipo connect sana na watu wa media. Ngoma naweza nikawa hapa na ngoma zangu nje zinachezwa hata kwenye media tofauti tofauti, sio tatizo. Na hapa Kalemie pia vile vile. Muda si mrefu.
Sasa okay, ukiangalia baadhi ya wengi wanaenda nje kufanya collaboration, wengine vipi? Wewe hili swala unalichukulia vipi?
Unajua hilo swali litafika kwa wakati, ila siliweke akilini sana eti kufanya kazi na msanii wa nje ndo wanaitaga nini? International, wanaitaga nini international song. Unaweza ukafanya ngoma hapa hapa Kalemie, ukashirikiana msanii wa Kalemie, ukashirikiana msanii wa Bukavu, ukaimba mwenyewe na ikawa international song.
Yes.
So mimi sikatai kufanya collab za nje, nitazifanya muda ukifika, ila kwa sasa hivi hilo swala bado halijawa akilini.
Lakini baadhi ya wengi wanasema collaboration ni moja ambayo inamtoa msanii chipukizi.
Yeah.
Wewe ni kwamba wewe hivi ulivyo chipukizi, ukianza na collaboration itakufanya wewe usikike zaidi na uchukue fan base kupitia wale ambao unafanya nao collab.
Unajua nini, mziki sasa hivi umebadilika, mziki ni business bro. Hivi kuna wasanii wangapi hapa nyumbani ushagawahi kuona wanafanya collab nje na msanii aliyefanya naye kazi asiposti kwamba amefanya naye kazi? Kwani hapo nani amemuingizia fan base? Au kuna kitu ambacho msanii hapa nyumbani amechukua kwa ule? Kwani kama unajua collab, fanya collab na msanii sio kwamba eti ameimba tu kwenye nyimbo yako ndio umefanya collab. Collab ni kusaidiana promotion, kujaribu kuifikisha ile kazi kwa watu husika kwa pamoja, ndo collab.
So mimi sijawahi kuona msanii wa Kalemie ambaye ashawahi kufanya collab na msanii wa TZ. Sure, sijawahi kuona.
Kuna Foriven, huyu ni mmoja wa Kongo aliweza kufanya na Bestinaso. Yupo Amada Pamido ameshawahi kufanya na Kayumba na Nei, sasa hivi wamefanya kazi. Wapo wengi wasanii wamoja ambao wamesha, kuna Elmish Dogo sasa hivi ambaye amefanya Brito, wamefanya collaboration.
No. No. Wenda ile nani ya For Events, sijui For Events unamzungumzia. Siku kipindi kile wenda nilikuwa sijaanza kufuatilia bado music.
Yes.
Ila hao ambao wengine wote ambao umewazungumzia hapa, hamna kitu ambacho kina proof kama walifanya kazi na wasanii wa Tanzania. Hamna. Kwa sababu wote wanaowazungumzia, nenda kwenye page ya Kayumba, nenda kwenye page ya Bright, uone kama kuna kazi ambayo shagahi kupost eti amefanya na msanii wa Kalemie. Basi ukikuta hiyo nani, ukikuta hiyo kazi na zawadi yako. Ukikuta hiyo post, mimi na zawadi yako.
Kayumba ameposti sana, ameweka kwenye Instagram, kwenye page zake, kwenye YouTube kwanza yenyewe video ilienda kule.
Unajua hilo swala mimi siwezi penda tulizungumzie sana kwa sababu sijaja hapa kuzungumzia maisha ya watu. Sema hiyo Kayumba hapo kuna siri nyingi kwenye nani biashara ya music sasa hivi, kuna siri nyingi inajificha hapo. So hao wengine wote hamna siri yoyote ile. Nenda kwenye page ya Newa Mitego angalia kama kuna post yoyote ile amepost eti kwamba nimefanya kazi na msanii wa Kongo kutoka Kalemie. Basi ukikuta hiyo nani, hiyo post ukikuta na zawadi yako.
Tuache story hizo maana hawa ni malegenda kwako hao.
Ya, ni malegend ndio msemo ambao wanatakiwa wanautumia, so ma superstar.
Sio poa. Kama navyojua mimi, naona wakina Amido hawa wasanii wote ambao nimekutajia, wewe ni chipukizi au ni wasanii umewakuta kwenye game la muziki. Natakiwa kwanza wape heshima kupitia hilo licha ya mengine, ili tungependa tulifunge.
Yeah. Yeah, poa poa. Yana tatizo.
Okay, poa. Unasema haupo tayari kufanya collaboration. Na yes, kama navyojua mimi, baadhi ya wengi machipukizi huwa wanaona kwamba kufanya kazi hiyo ndio inawapushi sana. Lakini tumalizane na hilo swali. Dodo tayari imeachika na imefanya vizuri kwenye muziki, kuona chipukizi anatoa hivyo. Ya, tukibaki hapa sasa, baada ya kutoa Dodo tutegemee nini? Au kuna program gani hapa?
Vingi vinakuja, vingi vinakuja kwanza very soon na nani inakuja nani Dodo video. Na hisi kesho tunaingia location. Pia ipo kazi ambayo nimefanya na msanii wa hapa nyumbani, siwezi nikamtaja. Nani inakuja nao very soon, inakuja video direct.
Poa sana. Eh bana, tunamalizia kipindi chetu kwa namna hii. Ni tabia ipi ya wasanii wa hapa nyumbani, kaka zako ambao kimuziki, inawezekana ni wakaka, unaweza ukawa kaka kimiaka, lakini kimuziki kaka zako, ni tabia gani kwao ambao wewe unaichukia?
Yeah. Wanaakti maisha sana, yani wanaigiza maisha sana.
Wanaigiza maisha sana. Kiaje mfano?
Mtu mtandaoni unaishi kama milionea afu mtaani hauna hata senti mfukoni.
Okay. Kwa upande wako wewe unashauri nini sasa hapo?
Waache kuigiza maisha, wa focus na kazi.
Waache kuigiza maisha, wa focus. Okay, baada ya hilo swala kuchukizwa na wasanii wanaoigiza maisha, kuna media pia. Upande wako media, ungeomba media ifanye nini?
Yaani media ifanye kila liwezekanalo ili mziki wa nyumbani unani usikike kwanza mtaani. Unajua mpaka sasa hivi Kalemie hamna hit song. So media ina vingi vya kufanya ili mziki mtaani kwanza usikike.
Lakini baadhi ya wengi wanasema kwamba hamna hela, wasanii hawatoi hela, ndio maana media zinakuwa ngumu sana kufanya promotion yenu.
Ni kipi kina prove kipi kina prove kwamba wasanii hawatoi hela?
Sababu promotion ni pesa na nyinyi wasanii hamtoi pesa.
Najua. So promotion tu, mziki mzima ni pesa. So ni kipi kina prove kwamba wasanii hawatoi pesa?
Kwa sababu hamtoi pesa ndio maana wao hawafanyi promotion vizuri. Ndo baadhi ya watangazaji wengi wanasema hivyo.
Kwa hiyo wewe nikikupa pesa hapa unaweza ukapromote kazi zangu.
Mimi nitaipromote bila shaka kabisa, yani muda huu nitaipromote kabisa, usiku kucha nitaipromote.
Unahitaji ngapi?
Mimi sinahitaji hela, unajua promotion.
Kwa hiyo nikitoa hela hapa sasa hivi una promote kazi za wasanii?
Bana, kwa mwezi mimi, kwa mwezi, kwa sababu unajua muziki hapa nyumbani haujalipa. Umbea Kwetu TV ni ofa ambayo tunaitoa kwa wasanii wote.
Yeah.
Kwa mwezi sisi huwa tuna promote na $10 kwa mwezi, sababu tunajua muziki wa nyumbani, najua ni pesa ndogo sana, lakini kwa mwezi tuna promote na $10.
Dala. Yeah. Kwa hiyo hizo dola 10 ampewe hizo dola 10.
$10 tunazipewa kwa wale ambao wanafahamu kazi, ndio maana nimekutaarifu. Je, unajua promotion ni pesa?
So wasanii mjifunze hili, music is business. Jifunzeni kulipia promotion. So mnakaa tu mnataka ngoma zenu zipigwe bure maredio, chukua pesa hizo.
Kwa hiyo nichukue hizi ni kama promotion.
Nenda kafanye promotion za mziki wa Kalemie, so mziki wangu tu.
Muziki wa Kalemie.
Yeah.
Eh bana, waambia subiri kwanza ni hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sijaja na pesa leo.
70,000 hapa.
So 70,000 tu.
70,000 imepewa hapa eti ya promotion, sio kwake, eti mziki wa nyingine mnaona inaongezeka.
Kwa nyingine nenda ka promote muziki wa Kalemi, baada ya wiki moja unicheki.
Eti baada ya wiki moja nimcheki. Mimi napewa na bahati nzuri hapa kwenye interview hapa manager wa Zamo Music yupo anachungulia. Wazee nimepewa msanii amesema sio ya kwake, ni hela ya wanamuziki wote ya nyumbani. Eh bana. Naficha hii hela, wengine wasio. Hii naificha hii. Wasioni. Hii naificha vizuri. Eh bana, hapa nakuhakikishia promotion ipo, nitaifanya vizuri.
So ya kwangu tu, alafu nisikie siku hizi GMT wanapiga ngoma za nyumbani sana.
Ngoma zinapigwa, sema wasanii hawaheshimu mambo ya hela tu ndo kidogo. Unajua wao sasa hivi hawaheshimu mambo ya hela, ndio maana unaona hela kidogo support inakuwa ni ndogo sana.
Wajifunze mziki ni business. Mziki sio talent tu, unaweza ukaa na talent kama hujawekeza ni bure. Yaani talent, yani ndoto itabaki kuwa ndoto.
Okay, kuna vuguvugu ambalo lipo mtandaoni sasa hivi na msanii namba moja. Wewe niseme ni chipukizi wa muziki wa nyumbani. Wewe ndio na ile ndoto ambayo ulikuwa unaona da huyu anastahili kwa vipaji. Kwanza kabla ya hapo ni kipaji tofauti na ukikaa wewe kama vile mdogo. Ni kipaji cha nani unakikubali kwa wasanii?
Wote na wakubali wote ambao wanafanya music. Ila hapo kwenye namba moja hamna namba moja.
Hamna namba moja.
Wote wanapambana tu.
Wote wanapambana. Yeah. Bana, waambie neno lako moja itakuwa inapendeza sana.
Hello fans, naitwa ALEX BUZZMATIQUE, the Dragon Leader, International Artist of New King of New Generation. Nipo na Umbea Kwetu TV, mtangazaji wangu wa nguvu Dewilo Kalubula, mtu ni bantu. So kikubwa tu nenda YouTube, nenda kwenye all digital platform, fuatilia kazi zangu. Naitwa ALEX BUZZMATIQUE. Ciao.
Na bana mwambia ni hivyo, niko naye mwite ALEX BUZZMATIQUE ambaye niko naye ndani ya Umbea Kwetu. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV. Usahau pia kutufuatilia Facebook, tunapatikana Umbea Kwetu TV. Mimi ni Mumbea namba 1 wa Dewilo Kalubula, mtu ni bantu. Kwenye kamera kule sitaki kumtaja jina, ila nikwambie tupo pamoja sana. Ciao.